Umewahi kutana na mtu anasema mimi hata watu wote mkiniacha mtabaki na Mungu? Yaani ukiangalia hiyo sentensi unafikiri unaweza ukafikiri mtu wa kiroho sana, lakini hakuna mtu mpagani kama huyu, kwa sababu wewe unasema ukosane na sisi wote ubaki na Mungu, alafu ili iweje? Siku moja niliwajibu watu wa namna hii, nikaona nikiwajibu kiroho hawatanielewa. Nikawaambia ukibaki na Mungu usisahau pia kujichimbia kaburi, kwa sababu hautaishi. Kwa sababu hapa duniani utaishije bila sisi? Yaani sisi kwako ni watu wa muhimu sana. Maana huyo Mungu unayesema utabaki naye hajawahi kuleta matatu hapa Nairobi. Utapanda za nani? Hajawahi kujenga hospital, utatibiwa wapi? Unasema ataniponya. Hajawahi kufanya chochote. Yaani kuna vitu ambavyo lazima, kwa sababu hata Mungu mwenyewe ili uwe na mahusiano naye, lazima mahusiano yako na Mungu yapitie kwetu. Sijui kama unanielewa ninachokisema. Hivi tukisema wewe ni mtumishi wa Mungu, unatumikia nani? Si ni sisi? Yaani utumishi wako unaonekana kwa kututumikia sisi. Ndio maana siku moja niliwaambia watu kwamba kuna wakati unaweza ukaamua mchana huu nataka kumpa Mungu lunch. Sasa kwa sababu mdomo wake haujauona, ana midomo yake mingi, we nenda tu pale mjini utatukuta tule tutoto tumekaa, tumekosa matumaini, tumekaa tunaomba. Kusanya watatu, peleka hoteli pale wanapokula kile chakula, sio wale wanakula, ni Mungu anakula kupitia midomo yao. Unasema mchungaji, unaongea vitu gani hivi? Nyie mnasomaga Biblia gani nyie? Ni hii ambayo na mimi nasoma, ambayo inasema kuna ile siku mtasema kwamba ni lini ulipokuwa na njaa tukakulisha, ni lini ulipokuwa na uchi tukakuvika, ni lini ulipokuwa na shida tukakusaidia. Mbona sisi kwenye macho yetu hatukukutana na wewe? Alafu anasema nitawaambia, kwa kadiri mlivyokuwa mkiwatendea hao, mlinitendea. Muulize jirani yako, Mungu amewahi kula lunch yako? Au unajilia tu? Mungu amewahi kuvaa nguo zako au unajilia tu, unajivalia wewe? Mungu amewahi kuhudumiwa na wewe? Yaani kwa kadiri unavyoishi na sisi ndivyo unavyomfurahisha aliyetuumba. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Luka, Injili ya Luka, mlango ule wa pili, mstari ule mmoja tu. Mgogo anaga mistari mingi. Mistari mingi utaikuta kwa kina Kokonyo huko. Hao ndio watakusomesha kama mko Bible school. Mimi mistari yangu ni michache. Injili ya Luka mlango ule wangapi? Wa pili. Mstari ule wa mwisho mwisho kwenye huo mlango, mstari ule wa mwisho. Anasemaje? Injili ya Luka mlango ule wa pili mstari ule wa 52. Kamstari kafupi lakini kamebeba maisha ya utakatifu. Ukikasoma kale kamstari kanasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika kimo, katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na nani? Mwangalie jirani yako kwamba na mimi. Wanadamu, haleluya, mko hapa? Yaani Yesu pamoja na uungu wake, Lakini alipokuwa amevaa mwili, Biblia inasema katika mienendo yake alimpendeza Mungu pamoja na nani? Moja ya kitu ambacho wakati mwingine tunaferi, watu wengi wameshindwa kutafasiri utakatifu ni nini. Ndio maana wakati mwingine mimi nikifundisha masomo haya, siku zote wanapambanaga na maswali na ushauri. Watu wengi wananiambia, Mgogo, unatumia nguvu kubwa kufundisha vitu vya kidunia. Wananiambia fundisha vitu vya kiroho. Paka ndo napata anza kuelewa kumbe watu hata kiroho chenyewe hawakijui. Yaani kuna watu wametafasiri kiroho ni kutamka mavocabularies yale ya Musa alipasua bahari ya Shamu, sijui nini, yale ile misemo misemo wanafikiri ndiyo kiroho. Kwa taarifa yako, kiroho ni kuwa na mahusiano mazuri kati yako na watu wanaokuzunguka. Ngoja nikwambie tafasiri halisi ya Ukristo na tafasiri halisi ya kuokoka. Unajua watu hawajui kazi ya neno ni kukutengeneza wewe ili ufae kukaa katikati ya wenzako. Hiyo ndio kazi ya neno. Yaani chochote kile ambacho neno linakuzuia kibaya usifanye, sio kwa ajili yako, linakuzuia kibaya usifanye ili watu nao kaa nao wafaidike na uwepo wako. Unanisikia? Yaani maana yangu ni hii. Ngoja nilete maneno magumu kidogo. Yaani kama neno na Ukristo na wokovu tunavyovisema havijafaulu kukutengeneza wewe ili tufaidi na uwepo wako, hii kuja kanisani unatumalizia tu oxygen. Yaani kukaa na wewe haijatusaidia. Kwa sababu ngoja niongee lugha ambayo labda inaweza kukusaidia. Hivi Biblia inaposema tuzae matunda mema, si ndio? Mlaji wa hayo matunda ni nani? Biblia inasema tumzalie Bwana nini? Hivi uliwahi kuliona chungwa likila machungwa? Uliwahi kuliona embe likila maembe? Mlaji wa matunda ni nani? Wewe unafikiri mpaka ile siku Yesu alienda kutafuta matunda juu ya mti alafu akayakosa? Si unajua siku moja nilisema cheza na hasira zingine lakini sio za njaa. Mheshimu sana mtu mwenye njaa, kwa sababu hasira za njaa zinaondoa na ufahamu kabisa. Amina. Usicheze na watu wenye njaa. Ndio maana moja ya vitu ambavyo serikali yoyote ikitaka kuwa na amani, wafanye watu wale, utapunguza njaa. Ndio maana angalia nchi kama Marekani, Uingereza nini, wana kitengo cha kusaidia hata wasio na uwezo wale washibe, kwa sababu wanajua ukiongoza taifa la watu wenye njaa. Mnakumbuka hapa Kenya kuna kipindi fulani jua liliwaka, nzige wakaja, mahindi hayakupatikana, na sisi mkawa mnatutegemea kule, tukawapandishia bei. Kwa hiyo wale ambao wananunua mahindi Tanzania wakisiaga hapa, nyie mnasema kusiaga, si Tanzania tunasema kusaga. Kwa hiyo wakisaga mahindi hapa, unga wakapandisha bei kwa sababu kule tunawauzia bei, alafu chakula kikaanza kukosekana. Muulize jirani yako, unakumbuka nini kilitokea? Watu walikuwa barabarani na masufuria. Hasira ya njaa. Njaa sio kitu cha mchezo. Nawaambiaga wamama tukiwa kwenye semina za wamama, nawaambia wamama, mume wako akirudi, acha ngonjera nyingi na mashairi, acha maswali mengi, sugua sufuria, songa ugali.
Akishashiba ndo muulize habari za huko ulikotoka, atakusimulia stori zote. Lakini mtu karudi na njaa, wewe unaleta hapa be, habari za leo be, ya safari be, atakujibu majibu tofauti. Unasema karudi na shetani. Hakurudi na shetani, karudi na njaa. Njaa sio kitu cha kutania. Siku moja niwaambie hata wachungaji, usifanye kikao masaa ya njaa kama huna budget ya kuwalisha memba wa kikao. Watu wakiwa na njaa watapitisha kila kitu. Hata ukiwaambia tubomoe kanisa, ndio. Tupumzike kuabudu mwaka, ya sawa. Kwa sababu mtu akiwa na njaa akili haifanyi kazi. Amen. Sasa Yesu alikuwa na njaa, ameenda kutafuta matunda kwenye nini? Kwenye mti. Alitegemea mti uzae matunda, yeye afaidike nayo. Alipoyakosa nini kilifanyika? Lakini tukirudi kibinadamu, makosa ya mti yalikuwa nini? Kwa sababu Biblia inasema haukuwa wakati wa tini, na yeye hapo mwanzo kulikuwako neno, na huyo neno alikuwako kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa yeye. Maana yake hata ule mti ulipewa majira ya kuzaa na kutokuzaa kwa neno. Alafu huyo neno amekuja katika mwili, anaenda kutafuta matunda wakati sio wakati wa matunda. Lakini njaa ikashindwa kumsaidia kupambanua. Mwangalie jirani yako, mwambie siku zingine ukiona nimebadilika ujue nina njaa. Ninunulie kakitu akili ikae sawa. Amen. Akarani. Na mtu kalaniwa. Lakini kwa nini unalaniwa? Kwa sababu mura matunda aliyakosa manini? Matunda. Unajua kuna vitu katika Biblia ukivisoma ni vitamu, ila ukivaa wewe, Tanzania tunasema uhusika. Sijajua hapa madam niko na mkalimani Kokonyo amewahi kukaa Tanzania. Uhusika, yani mtu ukivaa uhusika, yani una feel ile situation ya huyo mtu. Yani ni kama vile mtu anasema ajali imetokea alafu imevunja miguu. Umewahi kuvaa uhusika wa yule aliyevunjwa mpaka wewe mkasema aish, wakati habari wanayokusimulia iko Marekani. Lakini automatically unaituma akili na fahamu zinafika kwenye tukio, alafu unavaa miguu ya huyu aliyevunjwa, alafu nasikia maumivu. Unaona? Sasa kuna wakati kuna vitu vinahubiriwa katika Biblia ni virahisi kwa sababu si tunahubiri tu, lakini ukivaa viatu sio vitu vya kawaida. Hivi umewahi siku moja kufikiria kitendo cha Yesu kumponya Mgerasi, alafu baadaye kumponya tu mapepo yatoke, alafu yale mapepo yanaomba yaharibu miradi ya watu, investment za watu ziende kwa sababu ya mtu mmoja anataka kutolewa pepo? Sasa ukisoma katika Biblia bila kutafakari, unahubiri nguruwe zikaenda ili mtu akafunguliwa, oh haleluya. Lakini vaa uhusika, zile nguruwe zingekuwa za kwako. Yaani zile nguruwe ziwe za kwako. Alafu mtu anaombea mtu pepo, alafu yule pepo anaondoka na nguruwe zako ambazo umekopea mkopo benki na hujalipa, unasomeshea watoto, unafanyia hiki, alafu mtu anamwombea mtu mmoja anaondoka na investment yako yote, alafu anakutegemea wewe useme haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Mimi nawaelewa wale watu walipomwambia mheshimiwa, umuujiza tunauelewa, lakini ondoka. Biblia haisemi wakaenda kutafuta vichaa wengine ili awaponye, kwa sababu walishajua huu jamaa kichaa mmoja nguruwe 2000. Hivi tukimletea vichaa watano Hii nchi itabaki na nguruwe. Wakamwambia hii habari ya muujiza kafanye sehemu nyingine, hapa hii inatosha. Ndio maana mimi namuelewa hata yule Mgerasi aliyepona. Biblia inasema hakutamani kurudi kwao. Anasema mheshimiwa, kwa haya yaliyotokea, mimi mwenyewe sina usalama. Maana wale ambao nguruwe zao zimeenda alafu wananiona. Akamwambia mheshimiwa, naomba tuongozane, niwe na wewe. Kama nitarudi baadaye wakati mioyo yao imepoa, wamesahau nguruwe zao. Alafu Yesu anamwambia no, rudi ukashuhudie matendo makuu ambayo Mungu amefanyaje. Lakini ndani ya matendo makuu na nguruwe za watu. Sasa Yesu ameulani mti kwa sababu hauna nini? Hauna matunda ambayo alipaswa kula yeye. Maana mti ulikuwa haulalamiki kwamba sina matunda mimi nikauke. Mti ulijua huu sio wakati wake. Lakini mlaji wa matunda alipoyakosa, laana ikauangukia. Mwangalie jirani yako, mwambie mimi ndivyo ninavyokuona kama mti wa matunda, na nikiyakosa, akiyakosa kwako, nini kitafuata? Ndio maana unakuta dunia tumejaa kupeana marana, kuombeana mabaya, sijui kufanya nini. Ni kwa sababu kuna watu, kuna vitu tulivitarajia kutoka kwao na tukiamini. Unajua kinachotupa confidence ni nini? Wewe unapotuambia umempokea Yesu, amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, amekutendea mema, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Unatupa confidence ya kukutegemea kwamba ndani yako tutapata matunda mazuri yatakayojenga ushirika sisi na wewe, mahusiano yatakaa sawa. Sasa tunapoona una vitabia fulani havieleweki, ndio tunapata maswali. Ndio maana kuna kasomo fulani huwa niliwahi kufundisha pale Utawala, kale ambako kalikuwa na swali kwamba Yesu liye naye ndiye au tumtarajie mwingine? Maana Yohana alipata shida kidogo, kwa sababu Yohana ndiye aliyemtangaza Yesu vizuri. Hawa manabii walitoa unabii tu, atakuja, atakuja, hata wao walikufa bila kumuona. Unaona, walikuwa natamani kumuona huyo waliyemtolea unabii, lakini alichelewa kuja, wengine wakafa. Sasa Yohana yeye alikuwa nabii mzuri sana, kwa sababu alikuwa anakitangaza kitu ambacho kinaonekana. Anawaambia, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, ndio huyu niliyesema habari zake, ni huyu hapa. Mpaka hata wanafunzi wengine ambao walikuwa pamoja na Yohana wakasema, kama sasa huyu ndio yeye, sasa kuna haja gani kushikamana na wewe? Wakamwacha Yohana wakamfuata. Na Yohana hakupata shida. Hata siku moja kuna watu walitaka kuwachonganisha. Si unajua kuna watu ambao furaha yao ni kuona mchungaji na Wakristo hawaelewani, mchungaji na wa protocol hawaelewani, mchungaji na wazee wa kanisa hawaelewani. Unajua kuna watu wana akili ya kuku, akili ya kuku. Yaani mpaka anachonganisha mchungaji asiwe na maelewano, na mpaka unamuuliza, sasa sisi wote tukiondoka ukabaki wewe, hivi mchungaji atakuchunga wewe peke yako kweli? Maana kila ukiingia kwenye ofisi ya mchungaji ni kusema matatizo ya wenzako. Unamuelewa yule. Unamuelewa yule. Mchungaji. Yaani kuna watu wengine tusipowawahi kwa fire. Sasa nikifaya kila mtu, ukibaki wewe, wewe ndio uwe protocol, wewe ndio uwe fundi mitambo, wewe ndio upige vyombo, wewe ndio usafishe kanisa, wewe ndio ufanye, utafanya yote. Nani aliyekwambia kanisa linakusanya watu waliokamilika? Kuna watu wamekuja wameharibika ili watengenezwe, ili wawekwe sawa kanisani.
Na usifikiri sisi wachungaji hatuwajui. Tunawajua kwamba hili limeharibika. Kazi yangu ni kutafuta spare. Unanisikia? Nawaambiaga siku zote, magari yanayokwenda garage hayafanani matatizo. Kuna magari likifika garage linamwaga oili tu, wanaweka nyingine, wanafunga, nenda. Kuna mengine wanakazakaza tunati tulilegea, nenda. Kuna mengine wanapima upepo, nenda. Kuna mengine yani linasafishwa tu liende. Kuna mengine hayana shida. Hata wale mafundi, kuna magari wakiliona wanajua umu hamna hela, huyu aliyekuja ana matatizo kidogo, kwa sababu gari inakuja yenyewe inaendeshwa, anafunga hapi na anajua hii matatizo kidogo. Lakini kuna magari linaletwa kwa kuvuta, wanajua hili limekuja na hela, lenyewe aliwaki, lina matatizo, mpaka hata mwenye gari anaacha ufunguo kwa mafundi, anachukua namba kwamba tutazidi kuwasiliana, maana ili gari sio la kutoka leo. Kuna spare zitaagizwa Dubai, Japani, zije ili gari litengenezwe. Mpaka majirani wanauliza, uliuza gari? Sasa hapana, liko mahali wanalishughulikia pole pole. Amen. Lakini litapona. Kwa hiyo kuna magari linatolewa, hii vyombo vyote vya injini vinatolewa vyote kabisa, kimoja kimoja kinaanza kufungwa polepole, mpaka unajiuliza ili litarudi barabarani. Lakini fundi anakuaminisha sasa, hii ngoma nzima kabisa hii, tupe muda. Kuna magari yanatengenezwa mwaka ndio linakuja kutoka. Hata nyewe Wakristo sio wote. Kuna wale mlikuja tunapima upepo tu, kuna wale tunawapaka rangi tu, kuna wale tunamwaga oili tunaweka mpya, kuna wale ambao matatizo yenu ni kidogo, lakini wapo ambao hata tulipokuwa tunakupokea sisi wenyewe tulisema, Bwana Yesu, kazi hii bila wewe sitaiweza. Sasa wewe fikiria, niliwahi kusema siku moja, mtu amekuja kanisani ana mipango ya kando 20. Yaani Kajiado anaye, Naivasha anaye, Mombasa yupo, Kisii yupo, Kisumu yupo, sijui Kericho, sijui wapi. Turkana nako amevuka, alipelekwa kusimamia vita, akaanzisha vita nyingine. Alafu anarudi anasema nataka kumpa Yesu maisha. Unategemea huyu mtu kazi mtaifanya kidogo mpaka diriti hiyo mipango ya kando 20. Na kila mpango wa kando ameinvest. Unajua kinachofanya wanaume sometime wasiache baadhi ya wanawake ni investment aliyoifanya. Fikiria, amemjengea nyumba, amemfungulia biashara, unategemea huyu neno lije la kawaida tu? Kwa hiyo munahubiri, anadiriti, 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 anapumzika kidogo. Alafu nyie mnasema mbona mbona, lakini mshukuru amediriti 10 tayari, yuko kwenye process. Alafu injili inahubiriwa, wanakuja kina Mgogo wanatwanga twanga, anadiriti diriti diriti, wanabaki watatu kutoka 20, 17. Huyo mtu wachungaji hawapaswi kupongezwa, si anakuja alafu mwisho anadiriti wawili, abaki mmoja huyu ambaye kuna investment wameweka wote pamoja, wamejenga manyumba, wamejenga manini.
Sasa hata nikimfuta sasa haya majengo, hii mijengo hii tunafanyaje? Tumefungua kiwanda fulani kinatengeneza maji, kinatengeneza sasa. Neno linamwambia futa, futa. Anakutana neno linasema anayetaka kunifuata ni sharti ajikane yeye mwenyewe. Anajaribu kujibana bana, anakuta neno linamwambia heri kupoteza vyote kwa ajili ya ufalme. Hai. Ndio maana unakuta kuna watu wanalia kwenye ibada. Usifikiri Mungu aliwahi kuwapiga, usifikiri wamefiwa, usifikiri Mungu amekosana nao. Hapana, kinachowaliza ni hiyo migorofa, kinachowaliza ni hayo maduka. Ndio unakuta mtu analia, unajiuliza unalia nini? Nalia na mengi na mengi na mengi. Yapi? Yaseme. Anaogopa kusema kuna kamtu kameshikilia wokovu wangu. Diriti rafiki, unataka kwenda mbinguni? Futa. Sasa hizi nyumba si sasa, huyu alikuwa mtumishi wako. Kuna mtumishi ambaye anaacha kazi bila kinua mgongo. Mnafahamu kinua mgongo? Pension. Sasa alikuwa mtumishi wako, mwachie pension. Ndio hiyo nyumba ndio pension yake. Hiyo duka ulimfungulia ndio pension yake. Rudi kwa mke wako. Rudi kwa mke wako. Na kwa uaminifu mkubwa, usianzishe vita kwamba sasa namunyang'anya, mtaanza kupelekana mahakamani, ndio watu watajua kwamba kumbe ulikuwa mpango wa kando. Sometime tunza ushuhuda, mwachie kimya kimya, sema tu Bwana Yesu, inaniuma lakini sina namna. Ni kazi. Sasa watu wa namna hii mutupe muda tunaposhughulika nao, mutupe muda tunapowafanyia counseling, mutupe muda tunapowabadilisha. Sasa tunapokuja kumshitaki shitaki kwa mchungaji, unamshitaki shitaki, pasta mwenyewe anapambana naye, alafu na wewe unasema tumfukuze. Hiyo hospitali inayofukuza wagonjwa ilijengwa kwa ajili ya nini? Eh? Kwa ajili ya nini? Si kwa ajili ya wagonjwa? Si ndio hawa wamelazwa? Kwa hiyo kuna watu ambao furaha yao ni kuona pasta na nini wanagombana, ndio raha yao, kushitaki shitaki wenzao. Ya kwao hawasemi, ya wenzao wanashitaki. Wakaenda kwa Yesu, wakaenda kwa Yohana, wakasema, Yohana, yule mtu uliyemtangaza, siku hizi anafanya kazi kubwa kuliko wewe, anafanya miujiza kuliko wewe, mikutano yake ni mikubwa kuliko ya kwako. Yohana akasema, jamani, huyu ndiye niliyewaambia habari zake. Yeye kazi yake iongezeke, mimi nipungue. Amen. Sikuna mwimbaji ameimba, mimi nipungue, wewe. Kuimba ni rahisi. Kubali sasa wengine wainuke, wewe ushuke. Ndio utajua mwimbaji alijiimbia tu.
Mwambie kwa
Kwa hiyo Yohana akasema pana. Sasa ulifika wakati ambao kupima imani ya Yohana, anamfahamu Yesu kiasi gani. Wakamkamata, wakamweka ndani. Mawazo yake alijua, si Yesu nimesikia anafanya miujiza, na sasa nikiwekwa ndani si atakuja tu atanyosha kidole, gereza linafunguka na nitoa. Waandishi wengine wameandika sio vizuri hata. Wanasema Yesu alipokamatwa na kuwekwa ndani, Yohana alipokamatwa kuwekwa ndani, Yesu akaondoka kaenda zake kuhubiri. Haendi kumuona Yohana, anaenda kuhubiri. Hivi nyie, mimi hapa nahubiri, polisi wananikamata wananiweka ndani, eti namsikia bishop anaenda kutembelea wagonjwa, ananiacha Pentro, nani Central kule na nateseka. Hivi mimi nitamuelewa kama huyu ndio bishop?
Tabidi nianze kumtafuta Pastor Kokonyo. Hivi yule mtu uliyenituma kwake ni yeye au yeye yuko Kisii? Sasa Yesu ameenda kuhubiri, Yohana yuko ndani, anawauliza wanafunzi wake, hivi Yohana Yesu amepata taarifa? Anamwambia ya kabisa, anajua niko ndani. Akawatuma wawili, mwende mkamtafute, mkimpata muulize swali, wewe ndiwe yule ajaye au tumtarajie mwingine? Wanafunzi wakaenda wakamkuta na hubiri hubiri. Alipomaliza wakasema, mheshimiwa, kabla hujatulia kuna swali kutoka kwa Yohana. Anasemaje? Eti wewe ndiwe yule ajaye au amtarajie mwingine? Unajua wanafunzi wa Yohana walikuwa waaminifu sana. Wangekuwa kizazi cha hiki, yani angekuwa na wanafunzi kama wa Kenya, Yohana angeisoma namba. Kwa sababu yeye ndiye aliyewaambia huyu ndio mwana-kondoo, huyu ndio yule tuliokuwa tunamsubiri. Leo anawatuma hao hao wakamuulize kama ni yeye, na hawakumsumbua. Muulize jirani yako, angekutuma wewe? Ungempa maswali magumu mwenzio akiwa gerezani. Mtu mwenye stress hahitaji maswali mengi, anahitaji faraja. Amen. Walipo wakaulizana hii swali, ngoja tumpeleke. Yesu akasema, kamwambie Yohana, vipofu wanafanyaje? Viwete, masikini wanahubiriwa habari njema. Sasa hii ndio yeye sasa ndio. Unajua siku moja niliwahi kusema, nyie tukihubiri hivi mnasema kuna wakati wachungaji hawaeleweki. Rafiki, ungehudhuria mikutano ya Yesu ungekuwa unatoka kapa kila siku bila kuelewa. Katika wahubiri waliokuwa na mahubiri magumu, Yesu namba moja. Unajua Yesu alikuwa anahubiri mpaka watu wanaondoka hata hawajamuelewa. Mpaka wanafunzi wenyewe wakiwa kwenye evaluation na Yesu, Yesu anawauliza mlionaje mkutano? Wanasema we, sisi wenyewe hatujakuelewa kabisa. Ulianza kusema mpanzi, sijui mbegu, hatukukuelewa. Sasa kama wanafunzi walikuwa hawajamuelewa, mkutano wa kawaida. Siku moja alihubiri maneno magumu, wakamwacha peke yake kiwanjani. Jana yake, juzi yake tu aliwachanganya, akawapa mikate wakara, wakasema huyu ndio mhubiri, hata usipomuelewa utaelewa mikate. Kwa hiyo wakamfuata siku nyingine, wakamtafuta. Walipompata wakasema, mheshimiwa, tumekutafuta sana, hata tulipoambiwa umevuka ng'ambo ya ziwa tukakodisha mashua, tukajua nauli zitalipana kwenye mikate. Yesu akasema, najua kilichowaleta. Ehe, umejua nini? Najua kwa sababu mlikula mikate mkashiba. Akasema ya, we ni mwelewa. Ni mwelewa. Ndio kilichotuleta. Fanya maneno. Akawaambia leo hakuna cha mikate. Leo nawaambia aulae mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo ndo atapata uzima wa nini? Unajua bado hawakumuelewa mwanzoni. Alipowaambia leo ninacho chakula kishukacho kutoka juu, wakasema kama cha duniani kimetuchanganya hivi, tumekula tukashiba, hicho cha mbinguni sio kitakuwa kitamu. Wakasema hicho tunaomba tuwekeane mkataba, utupe siku zote, tuweke contract hapa, mambo ya kukuomba. Wakati huo kuna meeting imekaa somewhere, wana propose wampe awe king, awe mfalme. Maana wanajua akiwa mfalme hamna kulima, hamna kufanya kazi, ni mikono juu, mikate chini, samaki chini, hamna kitu. Kwa hiyo itakuwa raha. Sasa anawaambia ulae mwili na damu. Wale ambao hawakuwepo wakauliza, nafikiri kwamba huyu ndio mlisema, alisema ana maneno magumu hivyo hivyo, tusubiri mwishoni. Akawaambia leo hakuna cha mkate, leo hakuna cha nini, mimi mwenyewe ndio mkate na divai. Wakasema jamaa anatufundisha ushirikina. Mkutano what? Wakaondoka.
Hata wale ushers 70 wakaenda, wakabaki wa protocol hapo akina Petro na wengine. Ndio Petro akaokoa jahazi akasema, jamani Yesu, hatuendi mahali. Maana aliwaambia hata nyie mkitaka kwenda nenda, siwezi kubadilisha. Neno likinitoka limenitoka, hakuna excuse me. Wakaokoa jahazi. Sijui ni Petro akasema twende kwa nani Bwana, kwako kuna uzima, hata kama hatuelewi tutaelewa mbele ya safari. Ndio kubaki. Alafu sisi mnatulaumu kwamba tuna mahubiri magumu, wakati hata Roho Mtakatifu anakusaidia, anafafanua. Wakaenda. Sasa wanafunzi wa Yohana wanamuuliza, wewe ndiwe au tumtarajie mwingine? Anawaambia, kawaambie vipofu wanaona, viwete wanatembea. Sasa yeye ndiye au? Kwa sababu majibu ya Yesu yalitakiwa yatengenezewe swali lingine. Kwenye mikutano yako ni miujiza gani inatokea? Ndio aseme vipofu wanaona, viwete wanatembea. Lakini swali linamuuliza yeye individual, wewe ndiwe yule ajaye au tumtarajie mwingine? Anawatajia miujiza. Lakini wale wanafunzi wakasema, haya majibu ni yetu, ni ya Yohana. Ni ya Yohana. Sasa sisi tunasumbuka nayo ya nini? Tumpelekee mwenye nayo. Wakafika pale wakamuuliza Yohana, tumemkuta kweli, lakini majibu aliyotupa sijui kama utayaelewa. Tumemuuliza wewe ndiwe, amesema eti vipofu wanaona, viwete wanatembea. Mani Yohana akasema yes, huyu ni yeye. Kama hayo yanaonekana, kwa sababu Isaya alitabiri ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu. Alikuwa anamtabiria Yesu, naye amenituma niwahubirie, ni wagange waliovunjika mioyo. Kama hayo yanatokea ni yeye, maana kazi zinaonekana. Amen. Sasa ndio maana na sisi tunapata maswali, tunashindwa kuwa na mahusiano mazuri na wewe kwa sababu ya tabia ambazo zinatuvunja moyo. Na wewe umekiri, umempokea Yesu, umejazwa Roho, unanena kwa lugha, lakini tabia tunazoziona ndani yako ndo zinatupa maswali. Yesu aliye naye ndiye au tumtarajie mwingine? Kwa sababu sisi tunajua Yesu akiingia ndani ya mtu anabadilisha maisha. Sasa wewe kisirani kimejaa. Jana wengine hawakuelewa kisirani, maana wengi wanaongea Kiingereza kama mama Bishop, ukimwambia kisirani anashinda, what is kisirani? Hawezi kuelewa. Na nyie wa Kenya mnadai mnakijua Kiingereza. Haya, nipe tafasiri ya Kiingereza kwa kisirani. Kwa Kiingereza kinaitwaje? Si mnatucheka wa Tanzania kwamba hamjui, na nyie sasa tunawakamata kwenye Kiswahili. Haya, hawezi kuelewa. Na nyie wa Kenya mnadai mnakijua Kiingereza. Haya, nipe tafasiri ya Kiingereza kwa kisirani. Kwa Kiingereza kinaitwaje? Si mnatucheka wa Tanzania kwamba hamjui, na nyie sasa tunawakamata kwenye Kiswahili. Haya, interpret, translate kisirani kuja Kiingereza. Muulize jirani yako, umesoma shule, unakijua Kiingereza? Tutafasirie kisirani maana yake nini? Kuna mmoja huko ametamka yeye vocabulary yake. Na wengine wasomi hapa tuna watu wana PhD lakini kisirani kimewapiga chini. Hebu muulize jirani yako, nitafasirie tumsaidie mama Bishop. Chaotic. Ndio hiyo. Okay, ndio kisirani. Amen. Sasa ndio tunajiuliza, Yesu aliye ndani ameshindwaje kukiondoa hicho? Yaani hiyo damu ya Yesu ambayo tunasema inasafisha, Hivi hilo doa halisafishiki? Unatuthibitishiaje kama damu ya Yesu imesafisha hayo matakataka yote? Mbona hiyo kisirani ina operate kwenye maisha yako? Kuna watu umewablock mpaka leo huongei nao, husemi nao. Na tulisema tumelileta hili somo kwa makusudi. Tulileta hili somo kwa makusudi kwa sababu kuna watu nilikwambia jana, umepoteza watu muhimu sana. Umewablock kwa sababu ya kisirani. Nilisema kinachokusumbua shetani, unakumbuka baya moja tu ndio linakufanya umblock mtu. Baya moja tu. Kuna wengine ulia dress umevaa mpaka leo hata nguo zake zingine unazo, na simu unayotumia hajakunyang'anya, alikutendea mema, na wazazi wako amewasaidia wakiwa wanaumwa, wadogo zako amechangua fees, amechangia. Lakini siku moja tu ulipiga simu usiku, na unajua fiancé wako sio watchman, ni mtu anachoka na kazi mchana, usiku analala. Na kuna wakati tunatoaga sauti. Kwa mfano simu zangu zote mimi hazina sauti, kwa sababu wakati mwingine nazitumia kama saa ya kuangalia. Kwa hiyo unaweza ukawa mbele hapa ikapiga wimbo wa Rose Muhando, nibebe nibebe, mbele ya kanisa. Kwa hiyo unatoa sauti. Sasa nimerudi huko najichokea. Mama napiga sisikii. Mimi niko na koroma tu, form 1, form 2. Sasa mwenzio alikuwa amechoka na makazi, ukapiga. Alafu niliwahi kusema siku moja, nafikiri ni pale Utawala, nikasema sijui sisi wa Afrika tumerogwa na kitu gani? Yaani tunaamini ukimkosa mtu asipopokea ana Wenzetu wazungu walishavuka huko. Akipiga mtu amemkosa anatuma message, ukipata nani nipigie. Sisi hatuna hiyo. Unapiga mpaka score 15, utafikiri mtu ametoroka na figo zako, kwamba sasa ikichelewa mimi nakufa. Missed call 15. Kwani huyo mtu unayempigia ulimwazima moyo? Tafuta mtu mara ya kwanza, inawezekana alikuwa mbali. Mara ya pili, yawezekana yuko mbali, unamwachia ka message. Call me back. Mbona mnajua Kiingereza wa Kenya? Muulize jirani yako, nikufundishe kuandika call me back. Nipigie. Yaani ukipata muda nipigie. Lakini Mswahili akikupigia hajakupata, broko inakuhusu. Kisirani. Sometime unamimina matusi ya message. Malaya wewe, najua uko na watu, ukimalizana nao uniambie sijui nini. Unatuma ma message, alafu baadaye anakuja kukupigia kwamba niko msibani. Eh? Unatamani upande kwenye minara uka withdraw zile message zote. Revert. Ndugu, usifanye haraka kuhukumu watu. Usifanye haraka. Kuna kipengele nitakufundisha hapa namna ya kuovercome kisirani. Unamwendea kwa jaziba, alafu namkuta amevunjika mguu, unaning'inia hospital. Badala ya kumdai hela, unaingia tena mfukoni kulipia bili. Usifanye haraka. Unamjaji mtu amechelewa haraka, namfuata nyumbani, namfuata nyumbani. Unafika nyumbani unakuta ndo amekodisha pikipiki, tukutuku, si nini, katoto kana hema.
Anasema kananiacha haka, kananiacha. Unaingia na wewe kulia pamoja na Yesu, Yesu, umesahau na deni. Usifanye haraka kuhukumu mtu. Tunaishi katika ulimwengu uliojaa matatizo, na huyo mwingine sofa paka wanaendelea kwenye bedi yake, alafu nampigia simu kumuulizia kama amefika, anakata. Unapiga nakata, unasema unaona kiburi chake, mwenzio ana stress, hii mechi kapanga nani? Usifanye haraka kuhukumu watu, usiwabroko watu bila sababu. Ndio tunauliza hicho kisirani ambacho kimepoteza mahusiano na sisi, hujali hata mema ambayo umewahi kufanyiwa, unalaumu tu. Umewahi kuona wachungaji, kuna baadhi ya Wakristo anakuja amechakaa, hana kitu, unamwombea, unamtafutia na connection na nini, anafanya na kazi, alafu baadaye anahama kanisa, alafu baadaye ahame kimya kimya, anahama anatukana kanisa aliyotoka. Mpaka unaweza ukajaribiwa. Yesu, hivi siwezi kuomba kwamba ile nani yote ni baraka zile to withdraw, arudi kwenye hali ya kawaida. Unagundua hapana, hukuleta kwa kazi hiyo, umeleta kubariki. Kuna pastor mmoja aliomba maombi mabaya, alipambana na muumini, alikuwa na mapepo, piga ngumi kama nini, mnajua mapepo, pambana nayo siku ya kwanza, pambana nayo siku ya na watu wa maombi. Pastor anarudi nyumbani amechoka mpaka sauti inakuwa kama wale wanavuta madawa ya kulevya. Anapambana na hii, mwisho Mungu kamsaidia kwa neema, mapepo yakatoka. Akasali hapo kama muda gani hivi, akahama kanisa. Anakutana naye barabarani, we nini? Niliona pale iliyo kanisa lenu sio la kiroho. Unajua unaweza kuongea lugha ya Musa alafu baadaye ukakataliwa kwenda Kanani. Maana Musa amepambana na hao watu alafu hawana shukurani, akasema tuliwapa maji. Mungu akasema uliwapa na nani? Hujanitakasa katikati ya kundi, ufiki Kanani. Kuna watu watatukosesha Kanani hivi hivi. Yule pastor akasema, yani mimi nimepambana na mapepo yako. Hayakuwa ya kwake pastor. Nimepambana na mapepo yako, alafu au niagize yarudi. Sasa yarudi yaende kufanya nini? Wewe ulishafanya kazi yako. Nikamwambia pastor, Mungu alivyo mwaminifu, kuondoka kwa huyo mmoja, Mungu atakuletea watu 100. Kwa sababu hakuna kazi tunaifanya ambayo haingii kwenye rekodi za kimungu. Unanisikia? Kuna watu uliwahi kuwapa pesa wakakudhulumu. Kupitia ile dhuluma ndio ilikuwa fomu ya wewe kupata application ya kazi unayofanya. Yaani Mungu alikuwa hana namna ya kukulipa zile hela, ni kukupa milango ya kazi. Ndio maana unakuta mliapply wengi, wewe ndio ukatoka hapo. Tena wengine walikuwa na CV kubwa kuliko ya kwako, lakini Mungu akafungua milango, wewe ndio ukaajiriwa ukapata kazi. Unajiuliza, nilipenya penyaje? Dhuluma ya yule mtu, Mungu akakulipa upande huu. Unanisikia? Ndio. Ndio maana niwaambia, mtu akikufanyia ubaya usiwe na kisirani. Huwezi kujua Mungu anakuokoa na nini. Mnasikia binti zangu mko hapa, sio kila mwanaume anayekuacha una mikosi. Kuna wengine ni Mungu anakuokoa. Na ni mwanaume ambaye ungelia machozi maisha yako yote. Mungu anaona jinsi unavyomtumikia kanisani, jinsi ambavyo unafanya kazi kwa uaminifu, jinsi ambavyo unatumika. Anasema no, siwezi kuruhusu binti aolewe na fisi. Fisi, mnawafahamu fisi? Mnaita hai? Anajua kabisa huyu ni fisi, anakula mpaka mifupa. Akikuoa atakula mpaka wadogo zako, mpaka dada zako, mpaka mama zako wadogo, mpaka anti zako. Anasema kuliko uje uumie, anakuepusha naye. Wewe unakuja kulia Mungu na mikosi gani? Wewe katoe sadaka.
Katoe sadaka, mwambie Mungu nakushukuru. Ulisema shukuruni kwa kila jambo, huenda kuna kitu unaniokoa. Chukua sadaka yangu. Maana amekuokoa na mtu hatari, afu wewe unaanza kuleta kisirani. Basi mimi na hiyo kanisa nayo nahama, sijui na nahama, niko naimba siwezi kuimba tena, na mchungaji namchukia. Sasa mchungaji unamwanzia wapi? Na uchumba wenu wenyewe ulikuwa kama wa kichawi. Hata pastor alikuwa ajui. Unajua kuna uchumba wa kichawi kabisa. Unaanzisha uchumba mchungaji ajui. Hakuna wazee ambao wamekuombea. Tena hapa Nairobi na miji kama ya Dar es Salaam ina vijana wa ajabu sana. Wengine mpaka ni wale niliosema jana, anaolewa pa wazazi wake hawajui. Hata kwao hafahamu. Kuna kesi moja ilitokea hapo Nairobi. Binti kafia kwenye ghetto la mwanaume, hana kwa kumpeleka. Kabeba, kapeleka mahali, kumbe watu wanamuona. Nairobi watu hawalali. Wanapishana tu shift. Kumwacha hapo akasema, huu mzigo aliyebeba. Na sijui kama alitoka au bado yuko jela. Tukifundisha hamtuelewi. Mnasema wamekosa kazi ya kufanya. Hii tunayorekebisha kichwa chako kilichoharibika sio kazi. Hii kazi tunayofanya ni ya watu professional. Fikiria, nanyosha mawazo yako bila sindano, bila kidonge, bila kukulaza mahali. Mpaka kichwa chako kinafunguka, unagundua madhaifu. Alafu unasema hawa wamekosa kazi. Tumekosa kazi. Mbona mnaendaga Nairobi huko kwenda kukaa na watu kansela? Kansela mwenyewe matatizo kibao, alafu atatue ya kwako. Umewahi kwenda kwa kansela, unamwambia mume wangu, mume wangu, yeye mwenyewe mke wake kule nyumbani hawaelewani. Utasikia lakini na nyie wanawake mengine mnazidi. Analeta stress zake anakuangushia wewe. Amen. Unanisikia? Wangapi wananisikia ninachokisema? Kwa hiyo tunapokufundisha haya, Biblia inasema Yesu akaongezeka kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Maana yake alijenga mahusiano. Achilia zile chuki ambazo watu wanakuchukia kwa sababu ya mafanikio yako. Hizo chuki huwezi kuziavoid. Wako watu ambao wanakuchukia tu kwa sababu ya mafanikio yako, kwa sababu ya vile ulivyo. Au achana nao. Lakini wewe jenga mahusiano. Ndio maana yule mwandishi wa Waebrania ameandika sentensi ngumu ambayo watu wengi wanashindwa kuielewa. Anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Lakini Biblia haijasema tafuta kwa bidii watu wote wawe na amani na wewe. Kwa sababu kazi ya kutengeneza mahusiano na wengine ni yako. Lakini na wao kazi ya kutengeneza mahusiano mazuri na wewe ni yao. Sisi hapa tunashughulika na kichwa chako kitengeneze mahusiano mazuri na watu. Kwa sababu mimi naweza kutafuta kwa na amani na wewe. Wewe unanichukia tu kwa sababu nimenunua gari. Sasa nikauze kwa ajili yako. Unanichukia kwa sababu nimepata kazi sehemu nzuri. Sasa ndo ni resign. Lakini kuna vile vitu ambavyo watu wanakosa mahusiano na wewe kwa sababu ya tabia mbaya. Kuna vitabia unavilealea ambavyo vinavunja mahusiano yako mazuri na watu wanaokuzunguka. Kwa ndio maana nimekwambia neno la Mungu tunaposema linatengeneza maisha, maana yake linaondoa zile tabia mbaya ambazo zingekufanya ushindwe kuwa na mahusiano mazuri na watu. Hiyo ndio maana definition ya Ukristo. Definition ya Ukristo sio tu speak tongues kanisani, sio haleluya nyingi kanisani, alafu unafika nyumbani una vitabia vya ajabu.
Umewahi kuona kuna watu kanisani anaomba mpaka watu wa familia yake wanafungua macho, ni yeye. Mpaka unafika nyumbani wanasema, hey, babu liomba, mama, hivi yale maombi ulitoa wapi? Maana kule nyumbani ni kiumbe kingine kabisa. Lakini akiwa kanisani, namkanyaga shetani, namkanyaga shetani. Shetani anasema, hey, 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 hey. Tusisumbuane, utanikuta nyumbani. Ukimaliza kukukanyaga hapo sakafu za kanisa, utanikuta wapi? Maana nyumbani sikanyagwi, siguswi, wewe ni rafiki yangu. Kuna wakati nakwambia zila chakula, unazila. Mnaelewa kuzila? Unagomea chakula. Mke wako amekupikia kula, sijui kanini tu kaneno siri. Alafu shetani, nimekwambia jana, shetani akitaka kukumaliza kwenye jambo lolote, hatua ya kwanza anakujengea haki feki. Anakupa haki feki moyoni. Unajiona wewe ndio una justice. Mpaka unajifariji kwamba sio kama sikupenda kula, ila kwa sababu ya 1, 2, 3. Roho wa Mungu anakuambia, lakini ukikasirika hivyo ni tunda la Roho. Mpaka naanza kumhubiria na huyo Roho Mtakatifu kwamba hata ungekuwa wewe Roho Mtakatifu, mtu amekukosea hivi. Yaani anafika mahali anapata justice feki kwenye moyo wake, hata anaenda kulala eti ana speak tongues. Oh, hallelujah, hallelujah. Haniwezi, haniwezi, chakula chake ale, siwezi kufa kwa siku moja, Bwana atanilinda. Bwana, shetani mkubwa wewe. Yaani mtu ameteseka na chakula kukupikia, unakuja kuacha chakula, unaweka quotation mpaka za maandiko. Yesu alisema hatutaishi kwa mkate, Shetani anakuitikia, kweli umemkomoa. Alafu wewe ndio unapiga miayo usiku kucha. Sasa aliyekomolewa ni nani? Alafu nasema nimempa Yesu maisha, amenibadilisha, nimekuwa kiumbe kipya. Kiumbe kipya, makasiriko yako hivyo. Pakuna zila chakula. Ai, wamama wana kazi. Apembeleze katoto nako kamezira kunyonya, anakapembeleza nyonya, alafu jitu lingine liko hapo nalo na mindevu yake na lenyewe linataka likapembelezwe. Wamama, mshike Yesu mkapumzike mbinguni. Msimwache Yesu, shika, kwa sababu kuishi na sisi sio kitu rahisi. Kuishi na kiumbe kinaitwa mwanaume, alafu akija takaswa kisirani kiko ndani. Nilikuwa nafundisha ndoa hivi, ni wapi? Utanikumbusha Bishop. Mimi Kokonyo namuitaga Bishop, lakini aliniambia usitamke JB akiwepo. Lakini namuita Bishop. Hata huyo amejaribu kupamba, anakuita mwangalizi, wakati ni ile ile overseer Bishop. Sasa utanikumbusha. Kuna mahali nilikuwa nafundisha, nilikuwa nafundisha semina ya ndoa. Nikatoa mfano mmoja. Haukuwa mzuri, lakini unajua Mgogo niko na license ya kuongea maneno magumu. Nina kibali. Kwa hiyo hata mkichukia amnipeleki kokote, kwa sababu tayari leseni dishi limetustiwa, alishiki channel. Nikamkuta hapo. Nikamuuliza, pastor, huyu anafanya nini? Akaniambia pastor, huku kwetu kuna project ambayo kama hutaki kufanya kazi kwenye viwanda kwenye nini, unaandaa tu nyumba yako vizuri, unatafuta chumba kizuri ambacho kiko na toilet na bath na kitanda kizuri, unaenda serikalini. Amen. Unaenda wapi?
Serikalini. Unawaomba. Rafiki yangu amezunguka huko nje mara nyingi. Unawaomba kwamba naomba mnipe kichaa mmoja, huyo wazimu ambaye mimi nitamtunza. Atakula chakula changu, nitampa kila anachohitaji, ila nyie mtakuwa mnanilipa kwa kutunza kichaa wenu, kwa sababu yule kichaa sio wangu, ni wa serikali. Sasa ili asisumbue watu barabarani kwenye, nimtunze mimi. Serikali inasema ya. Sasa ili ufaulu kumtunza huyu kichaa, kuna shule unaenda kwenye training, wanakutrain namna ya kuishi na kichaa. Kuna wakati atavunja chupa akikosa chai, kuna wakati atafanya hivi, lakini uwe mpole, kaa namna fulani ya kukaa naye. Kwa unapata hiyo training, wanakupa kichaa wao. Na pesa ya kutunza kichaa ni nyingi kuliko kufanya kazi kwenye kampuni, ila ina riski, kwa sababu unakaa na mtu ambaye akili, lakini inalipa. Hata kivunja chupa ya chai unasema thermos na mshahara huu nitanunua. Na wanasema kiharibu kitu unakiweka record, wanakureplace. Kwa kuna wakati anaweza kaamuka tu anasema I need burger, burger. Inabidi tu uende ukanunue, ila risiti unatunza, serikali watarudisha. Nataka nini chips ko una nani? Nataka hiki una, kwa sababu ni mtu wao, lakini wewe umechukua nafasi. Sasa nilipoiangalia ile project inafanana sana na project ya mbinguni. Serikali ya mbinguni ina vichaa wengi. Wapo tu. Wapo tu. Kwa hiyo unaposema baba, naomba mke, naomba mume, maana yake nipe kichaa mmoja, nimtunze. Mungu anasema okay, na mimi mwenyewe ninao wengi, anakukabidhi. Sasa ukianza kuishi naye ndio unakumbuka maneno ya wachungaji yale waliosema, kiri maneno haya, kubali, utakuwa tayari katika shida na raha. Sasa unajua wakikuuliza utakuwa tayari katika shida na raha, hujiulizi swali, shida zitatokea wapi kama huyu mtu ni mzima? Kumbe wachungaji wanajua unajiunganisha na kiumbe ambacho hakiko sawa. Ndio maana wanasema utakuwa tayari katika shida na nini na raha, lakini wakati huo hujakaa nacho, unafikiria dishi lake liko sawa, lakini kumbe lilikuwa twisted. Halo? Wale ambao mnaishi wawili kwa nyumba, ni mke na mume. Haleluya. Unaendeleaje na huyo uliokabidhiwa? Unaendeleaje? Ndio maana kuna wakati huyo mrembo wako ako kabinti kapole sana. Usikasumbue. Kwa hiyo kuna wakati anazira chakula, usiseme lala na njaa. La, wewe project ya mbinguni walikukabidhi hicho kiumbe, nenda kakibembeleze, mwambie tu kichaa wangu usilale na njaa, usilale na njaa kichaa wangu, kwa sababu nitafutwa kazi. Halo. Sasa ninachokifanya hapa nimekuleta training, nifundishe kichwa chako namna ya kuishi, namna ya kutunza mahusiano na hawa viumbe. Kwenye driving school wanasema ukiwa barabarani mzima ni nani? Ni wewe tu. Unapishana na vichaa walio na magari. Tena kama hapa Nairobi. Hai. Niko naongea na kijana wangu nasema, hey, hapa mna kazi. Hakuna fair. Kwamba unawasha indicator kwamba naomba kupita.
Hai, ingiaga tu pole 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 pole. Kwa sababu mzima ni wewe. Hawa wengine wote, ndio maana unakuta mtu anakuja kwenye saiti yako kabisa, inabidi tu uwe mpole, useme kichaa huyu. Unakaa pembeni, anaenda, alafu anajisifia, ningemkuta ningemswaga. Kama vile yeye anaendesha gari ni la chuma sana. Amen. Unanielewa ninachokisema? Una kibarua kigumu cha kuishi na huyo jirani yako. Kwa hiyo hili somo naposema namna ya kutunza mahusiano, usifikiri na kuambia kitu chepesi. Hili somo ni gumu. Ni gumu kwa sababu hakuna kitu tafaulu usipofaulu kuwa na mahusiano mazuri na sisi. Kwa sababu sisi ndio customer. Sisi ndio watu wako. Ukifungua shop, sisi ndio customer. Ukifungua kwaya, sisi ndio waimbaji. Ukifungua kanisa, sisi ndio memba wako. Ukifanya hiki, sisi ndio nini. Ukifanya biashara, sisi ndio customer wako. Yaani hakuna namna utatukwepa. Kwa ndio maana lazima tukufundishe kuishi na sisi. Sio kitu rahisi. Hasa kukaa na mtu ana kisirani, alafu ni mume wako, alafu ni mke wako. Kuna tu mama tu bibi, kukaa nako inabidi uokoke mara mbili. Yaani wokovu wa kwanza wa kuacha dhambi, wa pili kukaa na hako kabibi. Tuna kisirani, na wanafalsafa wanasema, au wanasaikolojia wanasema mwanamke ana siku 15, 16 za furaha kwa mwezi. Hizo siku zingine jipange. Ndio maana kama yuko kwenye hizo siku 15 za furaha, omba chochote, fanya mapema, ili akifika kwenye zile siku zake zingine 15. Mwanamke hajawahi kuwa na furaha siku zote nani 30. Kuna siku utasikia niache. Unaona hey, hey. Unaona hey. Unashaka tu kama ili akifika kwenye zile siku zake zingine 15. Mwanamke hajawahi kuwa na furaha siku zote nani 30. Kuna siku utasikia niache. Na wanafalsafa wanasema, au wanasaikolojia wanasema mwanamke ana siku 15, 16 za furaha kwa mwezi. Hizo siku zingine yako inabidi uokoke mara mbili. Yaani wokovu wa kwanza wa kuacha dhambi, wa pili kukaa na hako kabibi. Tuna kisirani, na wanafalsafa wanasema, au wanasaikolojia wanasema mwanamke ana siku 15, 16 za furaha kwa mwezi. Hizo siku zingine jipange. Ndio maana kama yuko kwenye hizo siku 15 za furaha, omba chochote, fanya mapema, ili akifika kwenye zile siku zake zingine 15. Mwanamke hajawahi kuwa na furaha siku zote nani 30. Kuna siku utasikia niache. Unaona hey.